Wanakutana na pwani napiga kidogo kidogo, hiyo mkutano imebarikiwa, sio? Mimi pia nataka kuchangia kidogo. Kwa hakika hali ya wavuvi kule baharini ni ngumu sana, na hata wale wanafanya biashara kama hawa dada zetu wamekaa, na ile kitu itatuondolea hii shida. Jameni, tuangalie, tugeuze hii mambo ya uongozi, tuchague watu ambaye tunajua watatusaidia, tuchague watu ambaye tunajua tukiwaambia maneno yetu watasikia, na tukifanya hivyo kutakuwa na mabadiliko. 2013 Bure alitupatia waziri wa utalii yule bwana Adam. 2017 sijui alipeana nani, huyu ndio sijamjua mpaka leo, lakini hakujakuwa na mabadiliko. Ukiona hali ya habari ni ile ile, na mtu hawezi sema hii shida iko dunia mzima, haiko, sababu wageni wote walikuwa wanakuja hapa Kenya sasa hivi wamejaa hapa Zanzibar. Ukienda unakuta wamejaa tena, mahoteli yamejaa kule. Kuna msichana yangu mmoja ana hoteli yake kule Kagoma, anasema wageni wamejaa, kumbe nyinyi hamuna. Sisi hatuna na hatujui kama tutakuwa nayo. Kwa hivyo tukibadilisha hiyo uongozi, mimi naamini 100% tutakuwa na wageni hapa Kenya. Tutafute wale wana ujuzi, wana uzoefu wa hiyo, na Profesa Boga anaweza hiyo kazi hapa kwa hii kaunti. Amesomea kule Ujerumani na anajuana na watu wengi kule. Baba Raila Amolo Odinga alisomea Ujerumani, hata walisoma na yule chancellor aliondoka Angela Merkel, ndio walikuwa wanasoma naye hizo mwaka za kitambo. Wale wanajua Ujerumani na naamini wakishikana watatuletea wageni hapa, na mkimpatia Mheshimiwa Mwakulonda hii shida ni yake, sababu wale wa vijana wetu wengi walikuwa wanategemea kule baharini, sasa wote wako huko nje na hawana chakula, chakula mpaka ipatikane wapate chakula. Kwa hivyo ni jukumu la kiongozi ambaye tunauchagua kama kiongozi wetu ahakikisha yale ajenda yote mmempelekea kama vile mmemletea Mheshimiwa Mwakulonda kwamba ahakikisha ametekeleza. Hiyo ndio itakuwa ni uongozi mzuri. Ile shida tuko nayo hapa ni kwamba tunachagua watu kweli kila mwaka mitano tunachagua watu, lakini watu wengi wetu wakishaenda kule wanajisahau, wanasahau zile shida za wananchi wa huko chini, wanategemea mambo yao. So mimi ombi langu ni mtusaidie, muongee na wenzenyu kule baharini, kura zote mimine kwa Bwana Mwakulonda. Sisi MC yetu hapa ni Bwana Kato, mbunge wetu awe ni Mwakulonda, gavana wetu awe ni Profesa Hamadi Boga, alafu rais wetu awe ni Baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nawahakikishia wazee na kina mama, hatutapoteza. Mimi ndio nawakilisha Raila hapa Kwale. Mimi ndio mwakilishi wa Raila Amolo Odinga hapa Kwale kwa mambo yake ya kisiasa, na shida za huko yeye anajua, sababu kila mara anakuja hapa. Hata Jumatano hii wiki ijayo atakuwa hapa karibu siku mbili tatu, atakuwa hapa Kwale akiongea na nyinyi wananchi. Tutakuwa na mkutano Samburu, tutakuwa na mkutano Kinango, ile wodi ya Samburu, tutakuwa na mkutano hapa Babla katika wodi ya Ukunda, hiyo itakuwa ni ya watu wetu. Lungalunga watakuwa na yao na Matuga tutakuwa nao kule inaitwa Kubo South. Hizo pia tutatumia hizo forum kuelezea hizi shida zetu ambazo ziliopo. Kuna mambo umesema hapa ambayo nimesikia na alizungumzia, kulikuwa na kikao siku moja Diani Kusini, lakini wengi wenu hawakuwepo. Kuna imam mmoja alitaja hii mambo ya kusumbuliwa na hao watu wanajiita hawa wanalinda bahari wanaitwa nini? Coast Guard, yes. Na alijibu kwamba hiyo sheria lazima ibadilishwe, sio mtu wa kawaida, mtu inuiwe chini ashikwe. Ni kwa hivyo hiyo pia mkipata nafasi wakati ile huwa mnatilia mkazo. Unajua wanasiasa lazima mtilie mkazo ndio mambo iendelee, ili at least tuwe na usalama upande huu. Na vile Wakenya wengi sisi tukiangalia washaamua rais wao wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga wa tano. Ninyi tuunganieni pamoja tuhakikishe tumetimisha hiyo. Alafu baba akiingia na Martha Mama Karua Wangari, kazi itakuwa mzuri. Chini huyu jamaa ataweza. Kwao ni hapa Shamu.
Yeye hataenda kuishi Nyali, ataishi na sisi hapa. Ndio kila saa tumpelekee tabu zetu asubuhi. Akiamuka tushakuwa kwa mlango ya kama hajatekeleza. Ile ulisema mheshimiwa unatekeleza, mbona bado? Na mimi naamini 100% Mheshimiwa Makolonda atatekeleza. Yeye ni mtu wa watu, ni mtu wa chini kama sisi. Na mimi najua yeye atatekeleza. Kwa hivyo shikeni yeye mkono, muhakikishe ameingia bunge. Lakini mkiingiza mtu mwingine basi utakuwa tumepiga mpira nje. Wale watu wengine washamaliza miaka yao. Ukienda upande wa governor, tulimpa Chani na Buri ya 100% mwaka wa 2013 na tukawaregesha tena 2017. Lakini hali bado ni so hatuwezi mpa watu jamii moja ama familia moja mwaka 20, hiyo itakuwa wengine kama wataki kuwa viongozi. Kwa hivyo hiyo uongozi ya governor tuelengezeni pale. Profesa Madi Boga aingie na Bwana Noordin na watu wachapia kazi ni sawa sawa vile mimi namjua. Na Boga ni msomi wa hii mambo ya blue economy ambayo inahusu hii mambo ya bahari. Nafikiri kuna mwenzetu mmoja ameelezea kwamba hii bahari yenu inatoa samaki kidogo kutoka kushinda kule nilisaliwa mimi Nyakiti kule ziwa la Victoria. Ziwa la Victoria inatoa samaki mingi kushinda hii bahari ambayo inatoka Vanga mpaka Kiunga kule Lamu. Hii hatujaambiwa ni kwa nini. Lakini yeye ana suluhu, atakuja kutuambia ni kwa nini. Mambo ya agriculture ili watu wetu wapate pia chakula, sababu chakula si toshelezi. Afadhali sisi huko chini Wadigo kidogo tunalima matunda kule inapatikana. Wale wenzetu wa Kiduruma ni kabisa ni walala hoi. Na hata sisi hapa kuna vyakula wengine unalima mahindi ikifika hapa sasa haitaki kusonga na haitaki kuzaa. Hizo zote inatakikana, inataka mtaalamu kama Profesa Madi Boga. Kwa hiyo wazee wa kina mama, najua watu wanatembea hapa wengi, wanakuja na pesa zao, lakini wakishatununua siku ya mwisho tunaenda tunapiga kura, alafu anaenda anasema mimi niliwalipa. Kuna wakati mzee Mwakwere alifukuza watu kwake kule, mmefanya nini na niliwalipa pesa jana? Hiyo ushindi ni yangu bwana, nyinyi malizana na nyinyi jana. Sijui kama mlisikia hiyo story. Na aliwafukuza kweli. Niliwalipa mimi. Kwa hivyo msije mkasherehekea hapa ni ushindi Mwakwere ameshinda. Hii ni yangu, nimenunua na pesa yangu ushindi hiyo. Lakini njaa iko, mkipata pesa na wengi ni pesa zenu ambazo zimekuja katika hizi miradi zenu, kuleni, lakini kura pigeni wale watu ambaye mnajua watawasaidia nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.